Leo tuko eneo hili la Igawa, sehemu ya mpakani ya checkpoint ya polisi ya mpakani kati ya mpaka wa mkoa wa Mbeya na mkoa wa Njombe. Lengo kubwa la kukaa hapa ni kuhakikisha kwamba tunafanya ukaguzi wa magari yote yanayopita katika eneo hili, yanayoingia na yanayotoka katika mkoa wetu wa Mbeya. Nia kubwa ya kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba leo siku hii ya sikukuu, wapo baadhi ya madereva ambao wanaweza wakakengeuka alafu wakatuletea ajali zisizokuwa za lazima kutokana tu na uzembe wao. Ndio maana tukasema sisi tutakuwa tunahamahama, tunahama kila barabara kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa salama. Tuko na RTO, lakini tuko na watumishi wengine wa idara nyingine kama vile LATRA ambao nao wanasaidia kuangalia wale ambao wanasafirisha abiria kwenye magari bila kulipa, wanalipa nauli lakini hawatoi tiketi. Na kwa sababu ni takwa la kisheria, wao nao wanaelekeza na wanawapa elimu. Kwa hiyo na wenyewe wataongea kwa nafasi yao, lakini sisi wanatusaidia sana pale ambapo tunakuta makosa kama hayo na wao wakiwepo hapo. Kwa hiyo kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja, tunashukuru sana kwa leo siku hii ya sikukuu. Tunajua kwamba wapo watu wanatumia mwanya huu kutaka kuvunja sheria za usalama barabarani. Lakini pia tunakagua magari, inawezekana wasafirishe vitu ambavyo ni haramu katika maeneo yetu. Ndio maana tunabidi sasa tuweke askari wa aina zote kwenye checkpoint ili watusaidie. Lakini kikubwa tunajaribu kuangalia magari haya mabasi wasijaze abiria zaidi, kwa sababu eneo hili kama mnavyojua miundombinu ya barabara kwetu bado haijawa, mkoa wa Mbeya haijawa vizuri zaidi, bado iko kwenye matengenezo. Lakini kwenye eneo hili kuendelea kwenda mkoa wa Njombe barabara iko vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunawapa elimu wasijaze, lakini pia magari kama ni mabovu pia tunao vehicle inspectors hapo wanakagua kuhakikisha kwamba kama gari bovu wanaliweka pembeni. Magari unayoona yaliyosimama hapo ni mabovu, yameelekezwa kwanza warekebishe mifumo ya breki, kwa sababu kuna milima na miteremko isije kaleta ajali zisizokuwa za lazima.
Asante sana. Naitwa Injinia Shabani Mdende, ni afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Mbeya. Leo tunafanya zoezi la pamoja na wenzetu jeshi la polisi. Tuko na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya pamoja na RTO na timu yake na maafisa wa LATRA pia. Kimsingi tumeamua kufanya ukaguzi wa pamoja ili kubaini makosa mbalimbali ya usalama barabarani, lakini pia kwa wasafirishaji ambao wanakiuka masharti ya leseni za usafirishaji. Sisi kama LATRA tunatoa leseni za usafirishaji ambazo zinakuwa na masharti mbalimbali. Moja ya maeneo ambayo tunaangazia ni zoezi zima la au ni hali ya kutokuzidisha abiria. Tunakagua kama magari yanazidisha abiria, hasa kipindi hiki cha sikukuu. Tunajua kuna wasafirishaji ambao huwa wanazidisha abiria, jambo ambalo linahatarisha maisha ya abiria. Lakini tunakagua utoaji wa tiketi, tiketi za mtandao na tiketi za kawaida kwa magari ambayo yanafanya masafa mafupi. Tunakagua utendaji kazi wa mifumo ya ufuatiliaji mwenendo wa magari kwa maana ya VTS. Tunakagua kama madereva wamesajiliwa, lakini pia vile vile tunakagua kuona kwamba kama magari yana leseni yana madeni mbalimbali, pia tunaweza kuchukua hatua. Kwa jumla zoezi letu ni zuri na linalenga kuhakikisha kwamba abiria wanaosafiri katika kipindi hiki cha sikukuu wanasafiri katika mazingira salama, hawatazidishiwa nauli, lakini vile vile kutoa elimu pia kwa abiria kujua haki zao wanapokuwa wanasafiri na vyombo hivyo, ikiwa ni pamoja na kupewa tiketi na kutozwa nauli ambayo ni elekezi. Lakini wito mwingine tunatoa kwa abiria wahakikishe kwamba wanatoa taarifa kwa mamlaka, kwa jeshi la polisi, lakini kwetu sisi LATRA pale ambapo wametendewa ndivyo sivyo kulingana na safari wanazozifanya. Mathalani wakisafiri wasipopewa tiketi wapaze sauti ili waweze kupewa tiketi. Magari yakiharibika watoe taarifa ili tuweze kutoa usaidizi, na kama kuna changamoto yoyote inayohusiana na usafiri wa barabarani basi waweze kutoa taarifa ili tuweze kutoa msaada kwao.